Fumbo hivi lokusudia kuja kwa ambayo inamaanisha ni haja ndogo ama haja kubwa. Sawa eh? Kwa kwenye hii aya Allah subhana akazungumzia hicho kipengele, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu ametoka chooni, manake ametoka haja ndogo ama haja kubwa, ikawa ni dalili ya kuonesha kwamba hiyo inatengua udhu. Sawa. Ipo kitu cha kuzingatia. Sheikh anatuambia ama idha kharaja dhalika min ghairi alqubuli au duburi, ikiwa haja ndogo ama haja kubwa vitatoka sehemu ambayo sio ya mbele, sio sehemu ya siri ya mbele ama sehemu ya siri ya nyuma. Unajua watu gani wanaokusudiwa? Kuna wale watu wanaoguaga tezi dume, unakuta wamewekewa mrija, mkojo unatokea pale, sawa eh. Kuna wale watu wanauguaga wale wana tezi dume zile, kisha kufanyiwa operation, wanawekewa mrija katika zile njia za kupitisha haja ndogo, basi anakuwa kama na kimfuko, haja zimeshindwa kutokea kwenye sehemu ya siri. Ndio kusudio liko hapa, kwa sababu hata mtu akiwa hivyo anatakiwa aswali, anatakiwa ashike udhu ili aswali, hapati excuse, hapati msamaha kutoka kuswali. Sawa? Naam. Ama idha kharaja dhalika min ghairi alqubuli au duburi, ama haja ndogo ama haja kubwa ikatoka si kwa kupitia sehemu ya siri ya mbele wala ya nyuma, kama yakhruju min jurhi fil mathanati au albatni, kama kutoka kupitia kwenye jeraha la kwenye kibofu au kupitia tumboni. Na hii ya tumbo nafikiri tunaona watu wengi mahospitalini wamelazwa, wamewekewa mifuko, zile haja zinapitia katika ile mifuko, haipitii kwenye sehemu ya siri. Fahuna ikhtilafa ulama, hili jambo wanawazuoni pia wamepishana katika hoja. Falqailuna bi'tibari almakhraj almaddati alkharijati nafsiha, wapo wanawazuoni wameona kwamba kinachokusudiwa hapa ni haja ndogo na haja kubwa, haijalishi imetokea wapi, as long as kilichotoka ni haja ndogo na ni haja kubwa, basi inatengua udhu. Kwa hata wale waliowekewa ile mirija, chomekewa mirija, wale wenye matatizo ya vibofu waliochomekewa mirija na kitu gani, ile haja ndogo ikitoka sehemu yoyote ile kupitia tumboni na kitu gani, udhu unakuwa umetoka kama alikuwa na udhu. Kwa kundi la kwanza la wanawazuoni wao wakasimamia msimamo wa kwamba hao watu udhu wao unatenguka. Na hapa wanawazuoni waliozungumza hayo ni kama wanawazuoni Abu Hanifa, Imamu Ath-Thawri, Imam Ahmad na Ibn Hazmi. Sawa. Hiyo ni fatwa ngumu sana. Mtu anakuuliza bana, tumepata fatwa kwamba kutokwa na haja ndogo ama na haja kubwa kunatengua udhu. Sasa mimi na mgonjwa wangu huyu sehemu zake za siri kidogo zina hitilafu, amechomekewa mpira ndani humu kwenye tumbo, haja ndogo inatokea kwenye ule mpira kuingia kwenye mfuko, haipitii sehemu ya siri. Vipi anatakiwa je, ashike udhu au ama vipi? Majibu yake ndo haya kwamba kundi kubwa la wanawazuoni limesema hapa anatakiwa ashike udhu, udhu wake utakuwa umetenguka. Sawa eh? Lakini kuna baadhi ya wanawazuoni kashafi'i, kama Imam Shafi'i na wengineo,
Samahani, rudia hapo kidogo.
wao wamesema yantaqidhu bikhuruji kulli shay'in min hadhaini sabilaini, sawa, walau lam yakun najisan kalhasati wa nahwiha. Wao wamesema Imam Shafi na wengineo wakasema, jamani, hapa kinachokusudiwa ni pale panapotokea, sio kile kinachotoka, pale panapotokea. Kwa kama haijapitia kwenye haja ndogo, amini kwenye sehemu ya siri ya mbele ama ya nyuma, basi hapa udhu haujatenguka. Lipi lina nguvu kati ya hayo? Lenye nguvu ni lile ambalo limepitishwa na ulama wengi, kwa maana ya kutokwa na kile kinyesi ama mkojo ama upepo. Na wale wanaotokwa na kinyesi na mkojo katika njia ambayo si sehemu za siri, kisheria, kifikihi, udhu umetenguka. Sawa. Akasema amarihu, kuhusiana na upepo. Upepo hiyo kusudia kwa lugha ya Kiswahili Tunasema kujamba ama kutokwa na gesi tumboni. Sawa, sema amma rihu fa idha kharajat min duburi, upepo ukitoka sehemu ya nyuma, bisautin, ukatoka kwa sauti. Kila mmoja ajua kuna watu wanatoa upepo kwa sauti buu, unasikika, au bighairi sauti, au ukatoka bila sauti. Mmekaa tu na watu kasikia harufu ya mtu hapa katoka na upepo, lakini harufu haijasikika. Au mwenyewe mtu akajihisi kabisa upepo umenitoka, lakini harufu haijasikika, ndio ushatoka huo. Fa innaha tanqudhu alwudhu'a, hiyo inaharibu udhu, inatengua udhu. Maanake udhu unakuwa udhu unakuwa haupo, udhu unakuwa haupo. Wadhalika biijma'i lulamai, na hiyo ndio kauli ya wanawazuoni, kwa ijmaa ya wanawazuoni. Kwa hivyo udhu unakuwa haupo, maanake unalazimika tena kushika tena udhu upya. Kwa nini wamesema hayo? Wameangalia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ile inaanza katika sanadi, hadathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali qala akhbarna Abdurrazzaq qala akhbarna Ma'mar an Hammam ibn Munabbih annahu sami'a Aba Huraira, alimsikia Aba Huraira yaqulu, akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani juu yake anasema. Aba Huraira sahaba Mtume anawaambia watu, jamani, Mtume anasema, jamani, hebu jitahidini kutaptapu, Jitahidi kutaptapu jamani, tutaanguka. Jitahidini kutaptapu. Aba Huraira anasema akimnukuu Mtume Muhammad rehma na amani juu yake, la tuqbalu salatu, haikubaliwi swala man, kwa yule ambaye ahdatha, atakayepata hadathi. Imetumika hiyo lugha ahdatha, atakayepata hadathi, hata mpaka yatawaddaa, ashike udhu. Mtume kasema la tuqbalu salatu, haitokubaliwa swala man ahdatha, yule atakayepata hadathi, hata yatawaddaa, mpaka ashike udhu. Na sisi tunajua jambo ambalo linakuzuia wewe kuswali ni kutokutoharika. Kwa hivyo tunaona kabisa mtu aliyepata hadathi ni moja ya sababu ya kuharibikiwa udhu. Qala rajulun min Hadramaut, kijana mmoja au sahaba mmoja katika Hadramaut akauliza, mal hadath ya Aba Huraira? Aba Huraira, umetumia msamiati hapa, hadathi. Hadathi nini ya Aba Huraira? Qala Aba Huraira akamjibu yule kijana, fusaun au duratun, akamwambia hiyo hadathi ni ushuzi. Sawa, ni kujamba, kutokwa na gesi ama kujamba. Kwenye fiqh hatuna tafsida jamani. Fiqh tunanyoosha maneno tu ili unaweza kutumia tafsiri afu mtu asielewe akachukua mafuhumu tofauti. Kwa hiyo tunanyoosha, tuvumiliane. Kwa hivyo Aba Huraira, sahaba Abu Huraira akamjibu yule kijana kutoka Hadramaut, anamwambia hiyo ni fusaun au duratun, bana, hiyo ni ushuzi, kujamba, magesi ile inatoka tu, inatoka manake kwa kimya kimya ama kwa sauti, yote hiyo jambo maana moja. Hadithi ni sahihi na imepokelewa na Imam Bukhari kama hadithi namba 135, lakini vile vile imepokelewa na Imam Muslim kama hadithi namba 135 vile vile.
Halo. Waalaikum salaam. Eenyu?
Sasa kuna kesi, kuna special case moja wanawazuoni wakaijadili tena. Vipi kama upepo utatokea kwenye sehemu ya siri ya mbele?
Halkan maal barbaadde?
Wanaume hapa tutashangaa, lakini wanawake hawatashangaa. Baadhi ya wanawake wanatokwa na upepo kupitia sehemu ya mbele.
Maal barbaaddee
Je, mtu wa mwanamke kashika udhu alafu upepo unamtokea sehemu ya mbele, anasikia kama gesi imetoka kwenye sehemu yake ya siri ya mbele hivyo, kitu kama hicho na mfano wa hayo. Vipi hapo? Vipi hapo? Je, mwanamke atashika udhu au vipi?
Halkan duuba ijoollee nama qaba.
Kauli ya jamhuri, yani kongamano la wanawazuoni walio wengi, wamesema hilo jambo linatengua udhu, yani udhu unaharibika, inabidi tena mtu ashike udhu upya.
Rafee
Kupitia kitabu cha Bidayat al-Mujtahid mujalladi wa kwanza kurasa namba 40 na kitabu cha Imamu Shafii al-Ummu mujalladi wa kwanza kurasa namba 17. Japo kuna imamu mwanawazuoni wa kisharia Abu Hanifa pamoja na Imam Ibn Hazmi mwanawazuoni huyu wamesema hilo jambo halitengui udhu kwa sababu ule upepo na kujamba ni vitu vile tofauti. Yaani upepo unamtoka mwanamke sehemu ya siri ya mbele na ile kujamba ni vitu vile tofauti.
Leo yule babake bwana
Ule ni upepo, huku ni kujamba, ni vitu vile tofauti. Huwezi ukasema lile linatengua udhu. Ilikuwa ni kauli ya Abu Hanifa, ipo katika kitabu cha Al-Muhalla na Al-Mabsut, imeeleza haya mambo.
msichana wake alikuwa na graduation leo. First born.
Lipi lina nguvu sasa? Maanake tumeshaona kuna kauli mbili pale. Anasema amenukuliwa Sheikh Abu Malik Kamali katika Sahihi Fiqh Sunna, anasema ikiwa mtu atauhisi, ikiwa mtu yule mwanamke manake atahisi ule upepo umetoka sehemu yake ya siri ya mbele kwa harufu yake kabisa, yaani akawa na uhakika, akawa na yakini kabisa sehemu yangu ya siri ya mbele imetoa upepo, basi udhu wake utakuwa umetenguka. Sawa. Na ikiwa akawa tu anahisi hisi, yani hana uhakika kwamba hivi sehemu yangu ya siri ya mbele imetoka upepo, mbona kama nahisi imetoka hivi?
Leo bibi
Hapo udhu haujatenguka.
Kombo.
Maana yake katika mambo ya tohara yakini ndio inaobebwa, haibebwi ile fikra.
Na huzuni, uzalendo na shinikizo lililowavimba la kutaka uwajibikaji ziligongana katika leo hii katika barabara.
Sawa.
Na amezeeka.
Tunakwenda kwa kitu cha kwanza ambacho kinatengua udhu ndio hiyo haja ndogo, haja kubwa na upepo au gesi ama kujamba, na tumefafanua vizuri. Jambo la pili linalotengua udhu ni manii, wadii na madhii. Kama tulivyofafanua, manii anajulikana, kila mmoja anajua hizi habari, kila aliyeoa na kila aliyebaleghe, kila aliyeolewa na kila mwenye smartphone.
Amesikia mzigo.
Manake smartphone zimekuwa zina mambo sana siku hizi. Manii anajulikana, wadii vile vile yajulikana.
Comfort in the middle position along best
Wadii haya ni vimaji vilaini vilaini vinavyotoka, vimaji vilaini vyepesi.
at the opposition. Also raise
Hii wadii ni maji meupe, maji meupe yanayotoka baada ya mtu kujisaidia haja ndogo, ndio inaitwa wadii.
taxes cited.
Mtu akimaliza kujisaidia haja ndogo pale, basi anaweza akaona maji meupe, sio mazito wala sio hayana, kama mkojo tu, lakini ni meupe, asije akasema nimerogwa. Hayo ndo, hiyo ndo wadii. Madhii ni vile vimaji vinavyonatanata kama kamasi, just like mucus. Vinanatanata hivi, so sticky. Vinatanata hivi, vinamtoka mtu akiwa na hamu sana ama akachoka sana, ama wakati mwingine akitaka kustareheshana na mume wake katika ile mambo ya kuandana andana, humtoka vile vitu. Basi hivyo vikitoka, ama wadii ikatoka ama manii ikatoka, udhu uliokuwa nao umeharibika. Yani ulishika udhu vikatoka hivyo vitu, udhu hauna. Sawa sawa, eh? Udhu hauna. Hili tumelipata wapi jamani? Kwenye hadithi. Hadathana Abul Walidi qala hadathana Zaidatun an Abi Hasin an Abi Abdurrahmani an Ali qala, kutoka kwa Sayyidina Ali qala kuntu rajulan madhaan. Sayyidina Ali anasema yeye alikuwa ni kijana ambaye anatokwa na madhi, alikuwa ni kama ana hao katatizo, sio ugonjwa, kama ka kitu fulani hivi. Anasema Sayyidina Ali, kuntu rajulan madhaan fa amartu rajulan an yas'ala nabiyya, basi nikamtuma rajulan, mtu, an yas'ala nabiyya, akamuulize mtume. Yani Sayyidina Ali ndo alikuwa ana katatizo kwa kutokotoka na madhi. Sasa akamwagiza kijana, hebu bana, hebu kaniulizie kwa mtume eh? Limakani ibnatihi fasaala faqala tawaddaa waghsil dhakaraka. Yule kijana akaenda kuuliza kama vile yeye ndo mwenye hilo, mwenye hiyo, mwenye yani kama yeye ndo ambaye anatoka na hicho kitu.
Mtume akamwambia huyo kijana, tawaddaa, utashika udhu, akimaanisha udhu wako umetenguka hapo. Waghsil dhakaraka, na sehemu yako ya siri utaiosha, uume wako utauosha. Utajiuliza hapa, kwa nini Saidina Ali kamtuma mtu aende kwa mtume kuuliza? Kwa nini asiende mwenyewe? Inaweza kukutana na swali, utakwambia mbona tumepata hadithi moja tunaona Saidina Ali alimtuma mtu, kwa nini asiende kuuliza mwenyewe? Maanake alikuwa hana uhakika, alikuwa hana sababu kuna fatwa zingi zinapakwa rangi. Sababu ya Saidina Ali kumtuma mtu akamuulize mtume, kwa sababu Saidina Ali alikuwa ni mkwe wa mtume. Yaani Saidina Ali alikuwa kaoa mtoto wa mtume, alikuwa kamuoa Fatima. Sasa akaona haya yeye kama yeye aende kwa baba mkwe kuuliza, japokuwa ni mambo ya kiutume na nini, lakini akaona aibu, huu ni mkwe wangu bana, sasa kwa baba mkwe kumuuliza kuhusiana na madhi, sawa, anataka elimu ya dini, lakini akamwagiza. Alikuwa ana haya Saidina Ali, alikuwa na haya, alikuwa na aibu, akaamua kumtuma mtu aende. Hiyo ndo sababu ya kuagiza mtu, na wala haina maana kwamba ukiwa na baba mkwe wako huruhusi kuuliza. Haimaanishi hayo, hiyo haimaanishi hivyo, ni mambo tu yale kwa Saidina Ali alitokea na haiwi sheria kwa umma wote. Hadithi hiyo ni sahihi, imefanyiwa, ameipokea Al-Imam Bukhari kama hadithi namba 269 na hali kadhalika Imam Muslim kama hadithi namba 303. Sawa. Kwa hiyo hadithi inatuonesha kitendo cha Mtume kuambia tawadda, shika udhu, katawadhi, waghsil dhakaraka, na uoshe sehemu yako ya siri, inaonyesha wazi kwamba ni jambo ambalo linatengua udhu kwa sababu ya madhi. Qala Ibn Abbas, anasema sahaba Ibn Abbas, amma almaniyu, ama kuhusiana na manii, fahuwa alladhi yujibu alghusla. Manii jamani, inampasa mtu akoge, inalazimisha, inawajibisha mtu aende akaoge, ndio ile kuoga janaba. Sawa, na chochote kinachosababisha wewe uoge maanake kinatengua udhu. Wa amma alwadiyu walmadhyu faqala ighsil dhakaraka au farjaka watawaddaa wuduaka lissalati. Kuhusiana na mambo ya wadii au madhi, ighsil dhakaraka, una haja ya kuoga. Ukitokwa na madhi au na wadii, una haja ya kuoga. Wewe tu kaoshe ile sehemu yako ya siri, sawa. Watawadda, na ukashike udhu, wudhuaka, watawadda wudhuaka lisalati, na ushike udhu ile udhu wa swala. Khalas, isnadi yake ni sahih, ipokee Imam Baihaqi 115. Sawa. Hapa kuna faida imewekwa moja kubwa. Kuna wale ambao ana ugonjwa kutokwatokwa na madhii kila wakati, na kuna mtu ambaye anatokwatokwa na mkojo, kichocho cha mkojo. Hali kadhalika imewekwa faida mwanamke ambaye ana damu ya ugonjwa inamtokatoka sana. Sasa hapa faida yake iliyowekwa ni kwamba tumeona hivi vitu vyote vinatengua udhu. Yule mtu ambaye ana ugonjwa huo, basi asishike udhu mpaka uingie wakati wa swala. Ameona adhuhuri imeingia, aende chooni akakidhi haja yake, ajistanji. Akimaliza abadilishe mavazi yake yale ya ndani, kwa sababu yale mengine atakuwa ameshaathirika tayari, ameshanajisika. Akiweza kuyaosha ile yarudie sawa. Akimaliza pale atoke ashike udhu. Sasa akiwa anashika udhu akasikia ule mkojo umemtoka kwa sababu ya ule ugonjwa wake, au madhi yamemtoka, au damu imemtoka, asikatishe, yeye aendelee kushika udhu hivyo hivyo, aende akaswali. Vile vile akisikia vile vile anaswali, yaani wakati anaswali akasikia vile vile kitu kinamtoka, basi asikatishe swala, yeye aendelee kuswali mpaka mwisho. Hiyo ndio faida kubwa iliyowekwa hapo. Jambo la tatu linalotengua udhu, usingizi mzito wa kutojifahamu. Mtu kalala usingizi haelewi. Sasa hapa kwenye usingizi, naomba tusikilizane vizuri, kwa sababu kuna mambo mengi hapa, na ningeweza kutoa ibara moja tu, kwa maana kwamba yafaa ama kwa maana kwamba usingizi unatengua udhu ama hautengui, lakini nitaeleza namna ambavyo ipo kwenye ibara tofauti tofauti.
Nianze. Usingizi mzito wa kutokujifahamu, huu ndio unatengua udhu. Sawa? Na nielezee vipi kuhusiana na ule usingizi mwingine ambao sio mzito, mtu anajifahamu, anajielewa kabisa, na ushahidi wa hayo ni upi? Kwanza, wanawazuoni walipita katika mapitio yao wakasema, wakaja na kauli nyingi nyingi, afu mwisho tutatoa hitimisho. Kauli ya kwanza wakasema kulala hakutengui udhu kabisa. Kuna kundi la kwanza likasema, jamani, kulala hakutengui udhu kabisa, we lala, sinzia, koroma, udhu hautenguki. Kundi la kwanza hili akasema kulala. Wakina nani walisema hayo? Said bin Jubair, Makhlud, Ubaid as-Salami, Al-Auza'i na wengineo walikuwa na msimamo huu, na kundi la maswahaba akiwemo Saidina Umar bin Khattab, vile vile Abu Musa al-Ashari alikuwa ni miongoni mwa watu wanaoichagua hiyo kauli.
Udhu kabisa. Kuna kundi la kwanza nasema, jamani, kulala hakutengui.
Walitumia hadithi gani? Hadithi ifuatayo: Hadathani Yahya bun Habib al-Harithi, hadathana Khalid wa huwa ibn al-Harith, hadathana Shu'batu an Qatadata qala sami'tu Anasan yaqulu, alimsikia Anas bin Malik al-Ansari yaqulu, akisema kana ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walikuwa maswahaba wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yanamuna, wanalala, thumma yusalluna, kisha wanaswali, wala yatawaddauna, na wala hawashiki udhu kwa sababu ya kule kulala kwao. Qala qultu sami'tahu min Anasi, qala i wallah, akasema mimi nilimsikia, niliyasikia haya kwa Anas bin Malik al-Ansari, na kiapo ikafuatia juu ya hayo. Hadithi wakaitumia hii, imepokelewa na Imam Bukhari kama hadithi namba 6192 na Imam Muslim kama hadithi namba 376. Nimemsikia kabisa kweli, nimemsikia Anas wallah. Elewa, walitumia ushahidi huo. Ushahidi mwingine walitumia katika hadithi nyingine, hadathana Muhammad bin Bashari, hadathana Yahya bin Saidi an Shu'bata an Qatadata an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik qala, anasema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume rehma na amani juu yake, yanamuna thumma yaqumuna fausalluna wala tawaddauna, walikuwa wanalala kisha wanaswali na walikuwa hawashiki udhu kwa sababu ya kulala kwao. Qala Abu Musa, qala Abu Isa, hadha hadithun hasan sahih, hadithi hii ni hasan sahih.
Kaka samahani, unamwona Abu Naufal?
Sawa.
Mi simuoni, tumpandishe nafasi. Naona message alafu nikimtizama simpati. Sorry.
Okay, mimi cheki hapa Munofal. Munofal atakuwa ametoka, maanake atakuwa haonekani. Atakuwa ametoka kidogo. Naam, tunaendelea. Na lipo tamko lingine katika hiyo hadithi kwamba sio tu hivyo, maswahaba walikuwa wakingojea swala na wakati wanangojea swala kama atakuwa sijakosea, ilikuwa ni swala ya Isha, wakasinzia mpaka vichwa vyao vikawa vinajigonga ile, yani maanake wameinama chini. So unajua mtu akisinzia akashikwa na usingizi mzito, kama anakuwa na kichwa kinaenda tap, yani kama kinajigonga hivi kwa mbele, yani hivyo yani. Lakini baadaye walisimama na wakaswali, hawakwenda kushika udhu. Sawa, wao wametumia dalili hizo. Dalili nyingine walioitumia kwa sanadi inaanza na hadathana Adamu qala hadathana Shu'batu qala hadathana al-Hakamu qala sami'tu Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala bintu fi baiti khalati Maimunati bint al-Harith. Sawa, alikuwa akizungumzia wakati alipolala katika nyumba ya khalati wake Maimuna bint al-Harith zauja nabii, aliyekuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallam indaha fi lailatiha fasalla nabiyu sallallahu alaihi wasallam al-isha. Kwa anazungumzia Ibn Abbas, sawa, alipokuwa kwenye nyumba ya mke wa Mtume Maimuna, Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Aliposwali swala ya Isha, thumma jaa ila manzilihi, akaja katika nyumba yake, fasalla arba'u rak'atin, akasali rakaa nne za sunna hizo eh. Jamani, ni sunna swala za sunna kusalia nyumbani, faradhi kusalia msikitini wanaume. Faradhi salia msikitini, sunna salia nyumbani. Ndio hizi fasalla arba'a rak'atin, Mtume akasali rakaa nne nyumbani pale. Thumma nama, kisha akalala. Thumma qama, kisha akaamka kusimama. Thumma qala, kisha akasema Mtume, nama al-ghulayim eh? Mtume akasema huyu kijana kalala, akimkusudia nani? Akimkusudia Anas, akimkusudia Ibn Abbas. Samahani kidogo hapa shortly. Naam. Kwa hiyo Mtume akasema huyu kijana kalala huyu, akimkusudia Ibn Abbasi, sawa sawa. Thumma qama faqumtu an yasarihi, kisha akasimama na thumma qama, kisha Mtume akasema faqumtu an yasarihi, mimi Ibn Abbas nikasimama upande wake wa kushoto. Fajaalani an yaminihi, akanivuta kuniweka upande wake wa kulia. Yani maana yake aliona Ibn Abbas kasema upande ambao sio sahihi, kwa akamvutia kuliani ili akae kule. Fasalla khamsa rak'atin, akasali rakaa tano. Thumma salla rak'atayn, kisha Mtume akasali rakaa mbili. Thumma nama, kisha akalala tena. Hatta sami'tu ghatitahu au khatitahu, mpaka akasikia ule mkoromo wa Mtume. Mtume unajua Mtume alikuwa amelala mpaka ile kukoroma akasikia huyu Ibn Abbas. Thumma kharaja ila salati, kisha akatoka akaenda kuswali tena. Eh? Kisha alitoka akaenda kuswali. Na hapa hakutaja Ibn Abbas. Thumma sala. Na hapa Ibn Abbas hakutaja kwamba hakutaja kwamba Mtume alivyoamka akaenda kushika udhu. Alisema alitoka akaenda kuswali. Sawa, kwa wakaichukua hiyo hadithi kwa unaona jamani, mpaka Mtume alilala, Mtume kalala mpaka amekoroma na aliamka akaenda kuswali akushika udhu. Kwa kulala hakutengui udhu. Hiyo ilikuwa ni kundi la kwanza lilokuwa na misemo yao hiyo. Lakini usije ukastaajabu tena, wapo wanawazuoni wengine walisema kulala kwa hali yoyote kunatengua udhu. Wapo wengine walisema na wakaja na dalili zao. Sawa eh? Hawa walisema hii haijalishi umelala kidogo, usingizi umekupitia sana, umelala fofofo, umelala kitu gani, kwa maana umelala tu udhu wako unatenguka. Hawa ni wanawazuoni kama akiwemo Abu Huraira, Abu Rafi', Urwa bin Zubair, Ata, Al-Hasan Al-Basri, Al-Musayyib Az-Zuhri, Al-Mazni bin Mundhir na Ibn Hazmi. Na vile vile ni chaguo la Sheikh Albani. Hoja zao ni zipi? Hawakuziona zile dalili za juu, wanao wana dalili zao. Akasema ipo hadithi sawa, hadithi ya Safwan bin Asal amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaamuruna idha kunna safaran au musafirin, Mtume alikuwa akituamrisha tunapokuwa safari, alla tandhira khifafana, tusivue zile hofu zetu. Hofu ni vile viatu vya ngozi vile vinavyovaliwa miguuni vile. Kwa Mtume akawa anasema Mtume alitukataza tusivue vile viatu vyetu kwa siku tatu, thalathata ayamin walayaliyahunna, na usiku wake, yani day and night, kwa siku tatu, ila isipokuwa, manake tunaweza tukavua hivyo viatu, ndio tafsiri yake, min janabatin, tukiwa na janaba. Manake ukiwa na janaba sio unatakiwa uoge mwili mzima na maji yaenee, kwa unatakiwa uvue vile viatu uoge. Lakin min ghaitin wa baulin wa naumin, hapa sasa akasema lakini min baulin Min ghaitin wa baulin wa naumin. Sasa akaitoa kwamba janaba tu ndo waliambiwa wavue viatu, lakini wakienda haja ndogo kubwa na kulala, hili halikuwa nini? Maanake hili linaingia katika utenguzi wa lini wa udhu. Maanake walikizungumza ni kama kitu ambacho kinawajibisha kushika tena udhu, kwa sababu kushika udhu sio lazima uvue zile hofu eh. Sawa sawa. Unaenda ukienda haja ndogo haja kubwa na ukalala kama ndio vinatengua udhu, maanake sio lazima uvue vile viatu vya hofu. Utashika udhu sehemu ambazo ziko za kawaida. Baada ya kushika udhu sehemu za kawaida zile ambazo si sehemu za amini, ukifika kwenye miguu pale utapakaa tu, sawa. Lakini hadithi iliyoko kwamba ni hadithi hasan imefanyiwa, imepokelewa na Imamu Nasai na Imam Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa Imam Nasai ni hadithi 32, kwa Imam Tirmidhi hadithi 3535, Ibn Majah hadithi 478. Imewekwa pia katika kitabu cha Al-Irwa. Sawa, hiyo hadithi. Kwa hiyo wamesema kupitia hii hadithi, wamesema kupitia hiyo hadithi, wao kundi hili la pili wakasema kulala kwa hali yoyote kunatengua udhu, kwa sababu kulala kumeunganishwa na kutokwa na mkojo, kumeunganishwa na kutokwa na haja kubwa. Haya, hadithi nyingine walioitumia, hadathana Haywatu ibn Shuraih al-Himsi fi akhirina qalu hadathana Baqiyatu an Wadhini ibn Ata'in an Mahfudh ibn Alqama an Abdurrahman ibn Aidh an Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Allah rehma na amani juu yake, wikau sahi alainani faman nama falyatawadda. Hadithi akasema Mtume anasema wikau sahi, kizibo cha tundu la haja kubwa, kizibo chake.
Ngoja kwanza. Nitakuwekea.
Imani wa Kenya tunaelewana hapo, sema kizibo kinachofunika, sio kinachofanya mambo yasitoke.
Leo huna pampers usikumbuke.
Ala ainani ni macho mawili. Mtume alikusudia nini hapo? Yaani macho yakifumbua unaweza ukajizuia kutoa upepo, kujamba, kutoa gesi, ndio alikusudia hapa. Na akasema faman nama, yule mwenye kulala, faliyatawadda, ashike udhu.
Leo ni maji.
Maanake ukilala bwana, huwezi jua, unaweza ukalala alafu vitu vikaitika huko na wewe hujui. Ndo alichokusudiwa hapa. Hadithi kaipokea Abu Daudi kama hadithi ya 203 na Ibn Majah. Lakini hii hadithi hii wanawazuoni wa hadithi wengi walisema hadithi hii ni hadithi dhaifu, si kauli za Mtume, ijapokuwa Sheikh Nasiruddin Albani yeye amesema hadithi hii ni hasan, manake kaipata katika riwaya zingine zinazoisapoti kitu, lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwamba hadithi hii ni hadithi dhaifu na si hadithi sahihi, japo wao walitumia kama dalili.
Hai, ameuona. Kwenda kuuliza.
Sawa. Wakatoa hoja yao nyingine tena, hadithi nyingine, hadathana Abdullah ibn Yusufa qala akhbarana Malikun an Hisham an abihi an Aishata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha na'asa ahadukum
Leo unasikia baridi, lala kulala. Lala kulala. Chai kulala. Kwanza sitaki kunywa chai kwa sababu sijakula.
wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm fa inna ahadukum idha salla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yastaghfiru fayasubba nafsahu. Wale ambao unaambiwa hata ukilala wewe fanya adhkari au swali tu hivyo hivyo, imekatazwa jamani. Mtume anasema anaposinzia mmoja wenu wakati anaswali, idha naasa ahadukum wa huwa yusalli, anaposinzia mmoja wenu na aliyakuwa anaswali falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm, basi hebu kwanza alale mpaka usingizi umuishe. Yaani sio unaenda ni kuswali huku unasinzia sinzia, hebu kwanza lala usingizi kuishe kwanza, afu ndo utakuja kuswali. Kwa nini? Fa inna ahadukum idha salla wa huwa na'isun, kwa sababu mmoja wenu atakapokuwa anaswali hali ya kuwa na usingizi, la yadri, hajui, la'allahu yastaghfiru Fayasubba nafsahu, eh? Anaweza akaona kuwa anaomba msamaha kwa Mungu, kumbe anajitukana mwenyewe. Unaweza ukatukana matusi, unahisi unafanya istighfari, kwa sababu mtu akiwa amesinzia, ni akili sio ya kwake pa. Hii hadithi wao wakaichukua kama dalili. Sasa kama mtu akilala hajui analolifanya, maanake hata upepo unaweza ukamtoka na hajui. Kwa hiyo hili jambo yamfaa mtu kushika udhu. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari 212, Imam Muslim na hadithi 222. Walichukua dalili hiyo. Baada ya kuyasema hayo, kundi hilo la pili sawasawa, wakaona kwamba udhu unatenguka kwa kulala kwa njia yoyote, na wakaongezea mshindo wa dalili yao ya nne, wakasema wanawazuoni wote wa kifiki wamekubaliana mtu akitokwa na akili udhu unakuwa umetenguka, sawa, au fahamu ikimtoka mtu udhu unakuwa umeharibika. Kwa na kulala mtu anapoteza fahamu, anakuwa hajielewi, manake udhu wake umeharibika. Kundi la pili likasimamia hapo. Kundi la tatu la wanawazuoni wakaja na hoja zao. Mwisho tutatoa conclusion jamani. Tunayasema haya ili ukija kuyasikia sehemu na sehemu usije ukachanganyikiwa, utulize akili, ujue haya mambo yalikuwa hivi na hivi. Tatu, usingizi. Wanawazuoni kundi la tatu wakasema, jamani, usingizi mzito ndo unaotengua udhu, lakini usingizi mwepesi hautengui. Yaani kwa mfano unalala hivi, akigonga mtu hodi unasikia karibu, umeshtuka, unasikia au umelala, kila kitu kinachofanyika unakisikia, ndio usingizi huu, hautengui udhu. Wao wakasema hivyo. Lakini ule mzito, umelala unakoroma, uelewi, wakati mwingine unaota hata huko ni kombe la dunia, unaangalia mpira, wakati mwingine unaota unapaa mawinguni. Usingizi huu bwana, usingizi ambao huelewi chochote huu, wakasema huu unatengua udhu. Ushahidi wao ni upi walitumia? Kwanza hao ni wakina nani? Hii ni kauli ya Imam Maliki na ipo riwaya ya Imam Ahmad, Az-Zuhri, Rabi' na Al-Auza'i. Wao wameichukua hadithi ya sahaba Anas bin Malik, ile ya kulala kwa masahaba, ile hadithi tuliyoiona juu kule kwamba maswahaba walilala usingizi ule usingizi msikitini na baadaye wakaamka kuswali. Wao wanasema ile bana, ule walikuwa usingizi mzito, maswahaba walikuwa wanajitambua pale, ulikuwa ni usingizi hafifu ule. Alafu wakashusha dalili sasa, wakasema ipo dalili ya hadithi ya Abu Huraira. Ipi hiyo? Man istahaqqa an-nauma faqad wajaba alayhi alwudhu, mwenye kustahiki kulala basi lazima atawadhe. Sema unaona hapa hii kustahiki kulala maanake wakikusudia usingizi ule hasa mzito. Ndo Mtume akasema hapa ikafundishwa hapa lazima mtu ashike udhu, lakini tofauti na hapo haipo hadithi sahihi, hadithi ni sahihi mawquf na imepokelewa na Ibn Abi Shaiba hadithi namba 158 na Abdul Razzaq kama hadithi 481, sawa, ikiwa ni hadithi mawquf kwa sanad sahihi, sawa, katika njia zote na. Lakini lingine tena hadithi ya Ibn Abbas wakaichukulia kama ushahidi, wakasema ipo hadithi nyingine, wajaba alwudhuu ala kulli naimin, ni lazima kutawadha kwa kila aliyelala, illa man khafaqa ra'suhu khafqatan au khafta au khafqataini, isipokuwa kwa yule aliyegonga kichwa mara moja au mara mbili. Yani kugonga kichwa manake umelala hivi, usingizi umekupeleka, afu kama unaangukia kulia hivi unashtuka tena, ndio ile kugonga kichwa, kwamba udhu ni lazima kwa mtu kushika wale mkole mwenye kulala, isipokuwa yule ambaye alikuwa akilala anashtuka shtuka ule. Ile ndio sio lazima, wakaichukulia hadithi kwamba ni ushahidi. Lakini baada ya wanawazuoni wa hadithi kuipekua pekua, wakasema hii hadithi haya hayakuwa maneno sahihi, ni hadithi dhaifu hii, haikuwa hadithi sahihi. Ile kundi la ngapi hilo jamani? La tatu. Kundi la nne wakasema jamani, kulala hakutengui udhu ila kama mtu atalala kwa ubavu au akalala kwa kuegemea, hapo ndio itakuwa udhu umetenguka. Utashtuka ile. Kwenye fiqh, kwenye madarasa ya fiqh lazima tutaje kauli zote.
Ili baadaye usije ukatajiwa kauli moja ukafungua live zingine au ukafungua YouTube ukasikia mambo mengine ukachanganyikiwa. Hawa wanachagua watu gani? Imamu Thauri, Abu Hanifa na wenzake, Daud na Shafi'i. Sawa sawa. Wanachukua ushahidi ni katika yale yaliyohadithiwa kutoka kwa Amri bin Shuaib, kutoka kwa baba yake aliyepokea kutoka kwa babu yake Mtume Muhammad, kwamba Mtume Muhammad rehma na amani juu yake amesema, laisa ala man nama jalisan wuduun, hakuna laisa ala man nama, hakuna mwenye laisa ala man nama jalisan wuduun, hakuna kutawadha kwa aliyelala kwa kukaa. Yaani ukikaa umeshika udhu, ukikaa afu ukalala, ulala huku umekaa, ima kwenye basi ima kwenye kiti, lakini umekaa hata yadaa jambahu, mpaka aweke ubavu wake. Lakini wanawazuoni wa hadithi wakasema, hii hadithi ni munkar, ni hadithi dhaifu, haifai kabisa. Wakaikosoa hii hadithi. Haya, wakashusha dalili nyingine kwamba ni hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Mtume, anasema idha nama al-abdu fi sujudihi, anapolala mja katika sijida yake, baha Allahu ta'ala bihi almalaikata, Allah hujifaharisha kwake kwa malaika, akiwaambia nini? Yaqulu, akiwaambia nini? Indhuru ila abdi, mwangalieni mja wangu. Indhuru ila abdi ruhuhu indi, mwangalieni mja wangu roho yake ipo kwangu. Wajasaduhu fi taati, na mwili wake uko katika kunitii mimi. Lakini tena wanawazuoni wakasema hii hadithi jamani ni dhaifu, haifai. Jamani, si mimi naongea maneno, ni wanawazuoni, mimi nanukuu tu kauli zao. Pakapatikana tena hoja ya tano ya wanawazuoni kwamba hakutengui ila kwa aliyelala kwa umbo la kurukuu ama kusujudu. Ukirukuu ukasujudu kwa umelala pale, udhu unatenguka, lakini tofauti na hapo haitengui udhu. Hawa ni Imamu Nawawi ameipitisha kauli hii kwa Imam Ahmad. Sawa. Ikatoa kauli ya sita tena, jamani, udhu hautengui isipokuwa kwa aliyelala kwa umbo la kusujudu. Kauli kutoka kwa Imam Ahmad vile vile. Ikatoa kauli ya saba, usingizi ndani ya swala hautengui kabisa, lakini nje ya swala inatengua. Kauli hii imetoka kwa Abu Hanifa, mwanazuoni wa kifiqhi. Ikatoa kauli ya nane, udhu hautengui kama mtu atalala kwa kuambatanisha barabara makalio yake. Yani yule mtu kwa mfano umekaa hivi chini, umekaa yani kwenye kiti au kitu gani, maana makalio yako umeyaweka vizuri katika kitu chini, lakini wakasema chini, sio kwenye kichini. Sasa hii ikiwa ndani ya swala ama nje ya swala akasinzia usingizi mzito au mwepesi, udhu hautenguki. Haya ni madhehebu ya Imam Shafi'i. Sasa na wafikiri wao walichukulia ile hadithi ya maswahaba kulala huku wakiwa wamekaa msikitini pale mpaka baadaye wakasimama wakaanza kuswali bila kushika udhu. Na Imamu Shaukani kaichagua kauli hii. Katika kauli zote nane, kauli ambayo ina nguvu ama hitimisho ni nini? Maanake kauli ni nyingi, mara hivi mara vile, hitimisho lake ni nini? Sheikh Abu Malik Kamal anatuhitimishia, anasema katika kitabu cha Sahih Fiqh Sunna, usingizi mzito wa kutojifahamu kabisa, kiasi ambacho mtu hawezi kusikia sauti au mtu hawezi kuhisi kudondoka kitu toka mkononi mwake au kutokwa na udenda. Kuna watu wanalala mpaka yale mate yanawatoka cha cha, usingizi mzito kabisa ule. Sheikh anasema bila shaka usingizi huo unatengua udhu, kama tulivyoona katika hadithi zile kwamba ni sababu ya kupelekea mtu kujamba ama kutokwa na hadathi, anaweza katoka hata na najisi vile vile. Haijalishi usingizi mzito umempata ni wakati gani, akiwa amekaa, amelala, amesimama, amerukuu, maadamu ni usingizi mzito ambao hajitambui, huu udhu unatenguka. Na katika kitabu ikaandikwa, na ikiwa wenye kauli ya kwanza wanamaanisha usingizi wa aina hii, Basi sisi Waislamu tuko nao kwamba kweli usingizi mzito unatengua udhu. Sasa kuhusiana na usingizi mwepesi ule ambao ukilala unasikia kila kitu, basi huu udhu hautenguki. Sasa ni kama ile maswahaba walikuwa msikitini wakilala na baadaye wakasimama wakaswali, huo ndio ushahidi. Kwa hiyo hayo ndiyo hitimisho kwenye swala la usingizi. Usingizi mzito ule wa fofofo, uelewi moja uandika la kusoma, huo unatengua udhu. Kama ulishika udhu afu ukalala hivyo, ukiamka kashika tena udhu. Lakini usingizi ambao unafahamu kile kinachopita, unasikia, unaufahamu, basi huo usingizi hautengui udhu. Ikawekwa na faida katika kitabu hiki cha Fiqh Sunna Sahih. Sawa. Ilivyokuwa usingizi umezoeleka kuwa hupelekea kwenye hadathi yenye kuwajibisha kutawadha, basi kutenguka kwake kunatengenezewa kwa mwenye udhu kwa mujibu wa mwenyewe alipolala. Yaani unaweza kuwa umelala, usingizi wako ni hafifu, lakini unaamka unasikia harufu harufu, au namna ulivyolala hivyo, unajua nishakitoa. Kashike udhu baba, kashike udhu. Sawa. Lakini ukiwa na mashaka mashaka, hivi nilivyolala pale, sawa, nilikuwa nasikia kila kitu, sio nilitoa pepo? Ah, hii haina haja, kwa sababu usingizi wako ulikuwa ni mwepesi, haina shida. Jambo la usingizi tumelimaliza. Jambo la nne linaloharibu udhu, kutokwa na akili kwa njia ya kulewa. Kwa sababu wote wanaolewa akili zao zinakuwa hazipo, sio za kwao. Na maana unakuta mtu haongei Kiingereza, haongei Kichina, lakini akilewa Kichina kinakuwa kama Kiswahili tu, akili haipo pale. Uislamu fiqh bana inapita engo zote. Kulewa ni dhambi, lakini inatoa fatwa pale pale. Sawa jamani, useme kama kwenye fiqh imekuwa hivyo basi kulewa kunaruhusiwa. Ah ah, fiqh inapita engo zote. Kwa kuondokewa na akili, mtu kutokwa na akili kwa kulewa au kupoteza fahamu. Mtu kashika udhu baadaye akasikia ni kizunguzungu akaanguka akapoteza fahamu, akizinduka akashika tena udhu. Au mtu kapata na wenda wazimu, mtu kapata wenda wazimu akishtuka, wenda wazimu ukimuisha akashikisha tena udhu. Sawa jamani, eh? Naomba tuishie hapo kwenye hilo la nne, kwa sababu hilo la tano na la sita hilo la tano ni kubwa sana, na nikisema nilianze hapa tutachanganyana zaidi. Tukiweka mzigo mkubwa mambo yatakuwa mengi, watu watashindwa kuyashika yale ambao wameyasoma. Kwa hivyo naomba niishie hilo la nne, lakini mambo yanayotengua udhu ni mambo sita. Lingine ambalo sijataka kulitaja hapa kwa sababu wanawazuoni wamelipita kwa njia nyingi sana ni mtu kugusa sehemu yake ya siri. Je, inatengua udhu au sio bwana? Lina ufafanuzi mrefu, kwa sababu tumeshata ufafanuzi mrefu wa kwanza, hebu tu tuliachie nafasi hilo. Lingine udhu kula nyama ya ngamia, na kuna ile kugusa mwanamke. Kwa mfano mwanamke na mwanaume wamegusana, kunatengua udhu. Hayo mambo kidogo yana urefu urefu, sasa nisije nikaongeza mzigo kama mzito tukashinda kuyahifadhi yale ambao kina yale ambayo tumeyasoma. Jina la kitabu ni Sahihu Fiqhu Sunna. Mwandishi ni Sheikh Abu Malik Kamal, chapa ya Masri. Kuna Fiqhu Sunna ile ya Said Sabiq na Sahihi Fiqhu Sunna ya Abu Malik Kamal. Kwa ushauri chukua Sahihi Fiqhu Sunna ya Abu Malik Kamal, sababu kuna maboresho kidogo ayafanya kwenye Fiqhu Sunna ya Said Sabiq. Naam. Baada ya kusema haya, naomba nimruhusu Sheikhuna Abu Naufal, manake asije akafanya mambo ambayo hayathibiti hapa. Sheikh Abu Naufal.